Habari yako?
Salama kabisa.
Nimefurahi kukuona hapa, lakini nitamani kufahamu ni kitu gani ambacho kimekuvutia leo kwenye Film Festival 2025 hapa.
Kwenye Film Festival nimefurahishwa na mandhari, nimefurahishwa na fursa tuliopewa, kwa sababu hii ni fursa tosha ambayo pengine unaweza kwenda sehemu nyingine na usiipate, lakini Film Festival wameona hilo, wameona watupe fursa kama hii. Kingine, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvijui kupitia labda bodi ya filamu ama Film Festival, lakini kwa sasa kama hivyo tunasikia vinavyozungumzwa, vinavyotolewa, tunafundishwa, tunaelekezwa. Kwa maana tunajua hata kama mtu kwa umejisahau, unajua kumbe kuna kitu fulani nitakiwa nifanye lakini mimi sikukijua, lakini kupitia Film Festival tunajua na tunasikia na tunaona. Kwa hiyo unasema unaona ni wapi ambapo ulipokosea na wapi ujirekebishe.
Wanasema siku hizi Chiku huonekani sana kwenye taarabu, unaonekana sana kwenye Kombolela. Ni kweli Kombolela imekuchukua zaidi kuliko taarabu?
Kitu ambacho kilichokuwepo, unajua unapokuwepo kwenye upande wa Bongo Movie unahitaji uwe na nafasi sana. Unahitaji uwe na nafasi sana kwa sababu unaposhuti unahitaji uwe na muda. Kama muda huna, hii sanaa uiweze ya uigizaji. Lakini kama muda unao, hii nani filamu ya uigizaji utaiweza. Kwa hiyo kutoonekana kule ni kwamba nimebanwa kidogo huku, lakini ninapokuwa ninahitajika sehemu huwa naonekana. Sasa mimi nacheza kote kote.
Watu wanasema sauti jamani, sitaharibika kwa sababu haifanyiwi mazoezi.
Mimi mwenyewe nikiwepo nyumbani kwangu huwa nafanya mazoezi. Na kuna studio ambayo naenda kwa ajili ya kufanya mazoezi tu, kwa ajili ya kunoanoa sauti yangu. Na ninapokuwa labda nina show sehemu, huwa naingia hiyo studio kwa ajili ya kujifanyia marekebisho.
Kwenye Kombolela ni tabia gani ambazo wewe binafsi hupendi kabisa kwa wasanii ambao wanaigiza kwenye Kombolela, kwenye ndani ya mchezo, sio nje ya mchezo?
Sipendi tabia za ndugu zangu. Sasa hivi, yani sipendi tabia ya Mwadawa, sipendi tabia ya Siwa, sipendi tabia ya Tukae, sipendi tabia mpaka mwanangu Mashavu wanamuingiza kwenye grupu lao, sipendi tabia ya Kobisi, sipendi. Kobisi ndo ananikwaza kabisa. Yani mpaka tumeamua kumuolea mke ili labda atajirekebisha, atatafuta, lakini naona Jobless wa Taifa ndo ambao anaipenda. Anapenda kuwa Jobless wa Taifa.
Na ni kitu gani ambacho kinakuchukiza kwa Kobisi?
Kitendo cha kutofanya kazi wala kutafuta kazi. Unakaa tu hivi inakuwaje? Hivi unajua pesa yako mwenyewe ni tamu eh? Pesa yako mwenyewe ni tamu my dear. Yaani unaamka asubuhi, unakwenda zako kazini. Yaani unapotoka mke wako anakumisi, kuna muda yani anakumisi, anatamani akuone, lakini muda wote asubuhi mko wote, mchana mko wote, jioni mko wote, alafu hamna chochote mnachokipata, hamna hata shilingi 500 mfukoni kwako hamna. Hapana.
Vipi kuhusiana na Mwadawa?
Gubu lake silipendi. Sipendi gubu lake, ana gubu sana. Haridhiki unachompa. Yaani hajui thamani yako ni nini, hajui unachokifanya wewe, yani yeye hajali, yani anajijali yeye tu basi. Sipendi gubu lake, sipendi.
Kuolewa mke wa pili na balozi kwako ulipokeaje?
Kwanza kabisa mimi sikujua kama balozi alikuwa na mke, sikujua. Nimekuja tu kushtukia kwamba ana mke. Kaniambia tayari niko ndani ya ndoa. Na hiyo mimi hainikwazi kwa sababu hata katika vitabu vyetu vya dini vimesema kwa upande wetu sisi Waislamu kwamba kuolewa mwisho wa 4, lakini je, mume anatimiza wajibu wake? Hicho ndo kinachofanya mwanamke anakuwa mbogo, anakuwa haelewi nini maana ukiwenza. Lakini kama mwanaume anakuwa na msimamo, mbona ni kawaida tu. Lakini mara nyingi wanaume wanakuwa hawana msimamo. Anapokuwa anaoa mke mwingine, bi mkubwa anakuwa anamweka pembeni kwanza, yuko busy na penzi jipya. Umeona? Na upande wetu sisi pia wanawake, unapokuwa umeolewa au mume wako wewe bi mkubwa, mume wako ameoa, usijichukulie kwamba yani ndo ujitupe saluni huendi, mimi ndo hanitaki, unajishusha thamani, anakuona mimi sijui kanionaje, kanichoka wa siku nyingi. Thamani yako iko pale pale. Na wewe bi mdogo unapoingia kwenye ndoa, kumbuka kwamba umewakuta watu na maelewano yao. Ingia pale kwa kuitafuta stara yako. Usiingie kwa kumuonyesha kwamba yani mimi ndo mimi, nitabaki kuwa mimi, mwanaume nimemkamata, mwanaume nimemshika. Unafanya vitu ambavyo mpaka anasahau watoto wake. Inakuwa hakuna ile lengo na dhamira ambayo Mwenyezi Mungu alilipanga kwa ajili ya wanawake kustirika.
Kunakuwa hakuna.
Na hiyo sini ambayo umeisema, nimeona ni moja kati ya sini ambayo labda mmecheza, labda mlikuwa mkijua, mkifahamu au hamfahamu, lakini tumeona kwenye surprise birthday kwamba Amina Vikoba amekuja kujijua kwamba yeye ni mke wa pili wakati mume kashamuoa na mume amekuja kuhakikisha mbele ya waandishi wa habari. Neno lako ni lipi?
Mimi naomba nimwachie Siwa hilo. Nimwachie Siwa. Naomba nimwachie Siwa. Kuzungumzia masuala ya watu hapana. Naomba nimwachie Siwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.